Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu taala alayhi wasallama. Chukua sukari, sukari nyumbani, sukari inayouzwa dukani. Kila mtu si ana sukari nyumbani? Ukitaka mumeo akusikilize na akutii, ukitaka akusikilize, aache michepuko nje, Tabata hii michepuko kila kona na uchochoro. Ukitaka atulizane nyumbani saa 12 kama kuku bandani, chukua sukari. Sukari ya nyumbani kwako hiyo hiyo sukari robot, wala usihangaike sana na malimbwata hayo yanadhuru mengine. Unachukua sukari, unachemsha maji ya moto, unachemsha vizuri, unatia majani ya chai, unachukua kijiko kimoja cha sukari unakunywa. Utakuwa umekunywa chai yako safi kabisa. Seme la ilaha illallah. Mnisikilize, nyinyi mnapendaga sana ushubwada. Mmeona mlivyotoa macho eh? Mmekaa kabisa mnasikiliza yani. Tuwafundishe kumkamata mume wakati mimi mwenyewe mwanaume. Tuseme la ilaha illallah. Wanaume, na nyinyi tuwafundishe ya kwenu. Nyinyi ya kwenu mnayo, ila nione private. Hiyo ipo, anatulia kabisa. Tuseme la ilaha illallah. Hapa nina baadhi ya karatasi zilizorudishwa jana, na nimechagua hizi ambazo fupi fupi kwa sababu kuna nyingine ndefu, fupi fupi, na nadhani wenyewe wahusika wapo wa hizi karatasi walizozirudisha. Walirudisha hizi karatasi ni wale ambao juzi tulifanya dua kwenye maji, kwambia watazame katika maji, wakaona vitu. Kuna huyu mmoja anasema, niliona katika maji, nimeona watu wawili, sura sijaziona, mwandiko sasa katikati, hii ni kati kuo katikati, itakuwa katikati. Katikati kuna kitu lakini sijakijua kuwa ni nini. Dada aloandika hii ameona watu wawili, sura hajaziona, katikati ya watu wawili kuna kitu lakini hajajua ni nini. Haupo? Sawa, naomba ukae nikupe tafsiri yake. Umeona watu wawili katika yale maji, si mlitoka nayo nyumbani, yakaja hapa tukafanya dua, si ndio? Ukiwa umeashika wewe mwenyewe mkononi mwako, si ndio? Hujaniletea mimi wala hujampa ustadhi yoyote, wewe mwenyewe mkononi mwako umeashika, yakafanywa dua, ukaona vya kuona. Dada yetu kaona watu wawili, hajaziona sura, katikati kuna kitu hajakitambua ni nini. Maana yake ni wewe unafuatiliwa na jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Wanaokufuatilia ni watu wako wa karibu, aidha atakuwa ndugu au rafiki yako, besti yako wa karibu uliyesoma naye, na anakufuatilia kwa ukaribu. Lengo na madhumuni, hataki wewe uendelee. Tuseme la ilaha illallah. Tunaenda chapchapu haraka haraka. Hii yote ni kuonyesha tunaishi katika mazingira gani. Naomba nieleweke hapa. Haya, tafsiri hizi tunazozitoa maanake zituonyeshe, zituvumbue, zitufumbue kwamba tunaishi na binadamu wanaojivika ubinadamu lakini si binadamu. Katika zama hizi tulizokuwa nazo, zama hizi tunazoishi, umdhaniaye ndiye kumbe. Katika zama hizi tulizokuwa nazo, kikulacho unaweza ukawa unacheka na mtu, unaweza ukamfanya rafiki kabisa wa ubani kabisa, Unamchangia katika shughuli zake zote, na pengine yeye ana kikubwa zaidi kuliko cha kwako wewe, yeye anapata zaidi kuliko unavyopata wewe, lakini kwa sababu hana ubinadamu ndani yake, anatamani hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho wewe kiondoke na uharibikiwe. Hao ndio binadamu wa leo, hao ndio binadamu tunaoishi nao. Mwingine huyu anasema, hebu ngoja twende haraka haraka tutafsiri mbili tatu, au wengine itabidi tuonane. Huyu anasema kwenye maji nimeona picha ya mtu. Dada mwenye hii karatasi yupo nadhani, namba yake inaishia Pengine mumewe yupo hapa, yakawa mengi. Kwenye maji ameona picha ya mtu. Wewe uliona kwenye maji picha ya mtu usiyemjua, kivuli chako kinatumika kichawi. Kivuli chako kinatumika kichawi. Na wachawi siku hizi wanao mtindo huo, wanayo staili hiyo. Anaweza akawa yeye ndiyo anaenda kuroga, lakini anakitanguliza kivuli chako wewe. Baadaye kwa kuwa wewe ndiyo utakaokuwa unaonekana kwa watu, wewe ndio utaanza kusemekana kwamba ni mchawi na unaroga watu, ikiwa wewe mwenyewe hujui hata huo uchawi wenyewe una rangi gani. Sema la ilaha illa Allah. Wanayo hiyo staili wachawi, na wanafanya sana, na washavunja sana ndoa za watu, washavunja sana familia. Watoto wanamuona mama mchawi, mama mwanga, kumbe mama maskini ya Mungu hata huo uchawi wenyewe hajui unaanzia wapi, unaishia wapi. Kivuli cha mama kinatumika kutengeneza mufaraka, mfarakano baina ya mama na watoto wake. Uongo kweli? Hayo mambo yapo na hayo mambo yanaendelea. Sasa kwa kuwa muda sio rafiki, tuseme la ilaha illa Allah. Kwa kuwa muda wetu sio rafiki, wale wengine watakaohitaji tafsiri watakuja, watamuona Bwana Kihedu yule kule, yule anapenda sana picha yule na ile kanzu yake, mtamuona yule, alafu yeye atawapa utaratibu wa nini cha kufanya. Tuseme la ilaha illa Allah. Subiri basi. Wangapi wamekuja na mafuta ya jana? Leo mafuta hayo yanaenda kufanyiwa dua na tutaanza kuyatumia hapa hapa uwanjani. Naomba tukae vizuri. Maiki na nini? Naomba tukae vizuri